Akakuja akasukuma, lakini akaongeza madeni mingi, ikafika sasa 2 trillion. Sasa mimi ndio nimefika hapo kwa 2 trillion kwa hii budget, nataka kusukuma kutoka 2 trillion mpaka 2.8 trillion kwa hii mwaka, kwa sababu vile Mwai Kibaki alifanya, aligundua ya kwamba nchi hauwezi kuiendesha kwa kutafuta madeni na kukopa madeni. Nchi unaiendesha kwa kupanga vile ushuru itapatikana. That is where we are and that is the difference. So tafadhali munipatie nafasi kidogo nipange hii kitu, and I know what to do. Vile nakubaliana na nyinyi, watu wa Azimio sio wazimu, lakini watu wa Kenya Kwanza sio wazimu pia. Hakuna mtu wazimu hapa, kila mtu anapanga vile anajua. So ndugu zangu, mimi niko tayari kabisa kukubaliana na bwana former prime minister na watu ya Azimio. Tuwache fujo, tuwache matata, tuungane kwa yale mambo yanapeleka Kenya mbele. Munikosoe. Mimi naamini in an accountable government. I believe in an accountable government. I have no problem with being held to account. I have no issue with criticism. And because it adds value to my decision making. That is why hata hawa mawaziri wangu, nimesema hawa mawaziri sasa wawe wanaenda bunge kujibu maswali, kwa sababu we want to be held to account. So mimi sina maneno. Hata nimesema wacha tutengeneze kiti kubwa ya mtu ya upinzani kule bunge na tupatie pesa ya serikali na mambo ya serikali, asukume kabisa serikali, akosoe, afanye nini, afanye nini, lakini tuwache kuharibu mali ya wananchi barabarani, tuwache fujo, tuwache maandamano. Kwa nimekosa? Si Kenya inataka ipangwe namna hiyo? Kwa hivyo Bwana Prime Minister, mimi nakuheshimu, wewe ni mzee wetu. Tutashirikiana pamoja na tutaenda mbele pamoja. So tuko pamoja kabisa. I have no issue na tutaendelea pamoja. Kwa hivyo ndugu zangu, watu wa Nyandarua, naamini ya kwamba hii mazishi ya huyu mama wetu Elosi Mukami Kimathi ametupatia nafasi ya kusema ukweli. Tunamshukuru huyu mama, hata kwa safari yake ya mwisho ametupatia taifa la Kenya vile alipigania uhuru wakati ule. Leo katika safari hii yake ya mwisho pia imekuwa nafasi mzuri ya kuambiana ukweli, ndio Kenya iweze kwenda mbele. Mimi nawashukuru sana, Mwathani amurathime. Mungu awabariki sana.
Haya, Rais tena kwa makofi. Asante sana Mheshimiwa Rais. Na sasa tumefika mwisho wa sherehe hapa. Mahali tutaelekea sasa ni kwa kaburi, na ningependa niwaelekeze tafadhali ili tuweze kufuatilia. Hatuwezi tukatoshea pale mahali pametayarishwa pa kumzika mama. Kwa hivyo jamii ilikuwa imeomba ya kwamba tafadhali ni jamii pekee watakaoenda pale pamoja na viongozi ambao wako hapa. Kwa hivyo.